Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika pilau ya Kinigeria, pilau ya Ghana. Kiufupi hii ni pilau ya West Africa na inaitwa Jollof Rice. Kama sisi pilau yetu ni nyeupe, ya wao ni nyekundu. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho ili na wewe uweze kuona jinsi ya kupika. Haya ndio mahitaji yangu. Hapa nina tungule nimezikatakata, na pilipili boga jekundu, nimetumia mapilipili boga mawili makubwa, vitunguu maji viwili, na tomato puree, tomato paste, na garlic na ginger, thomu na tangawizi pamoja na pilipili mbili. Kawaida wa Nigeria wakipika wanatumia pilipili nyingi, ila mimi sipendi pilipili nyingi kwa nimetumia mbili. Na hapa nina spice zangu tofauti tofauti, utaweka spice mwenyewe unazozipenda ama ulizokuwa nazo. Katika sufuria lako weka mafuta, yakishapata moto utaanza kutia vitunguu vyako. Na vitunguu hatuvikaangi mpaka vikabadilika rangi, tutavikaanga tu mpaka vilainike. Na pia nawakumbusha, kama wewe ni mpya, karibu na asante kwa kuclick katika hii channel. Naomba usubscribe ili na wewe uwe mwana familia. Na wewe kama ni mkongwe lakini bado hujasubscribe, please subscribe. Hapa sasa nimeongeza thom na tangawizi na nimeongeza baada ya vitunguu vyangu kulainika. Nitakaanga thom na tangawizi pamoja na vitunguu kwa dakika 2 ili thom na tangawizi nao ipate kukaangika. Then baada ya hapo nitaongeza spice zangu. Nimesema spice unaweka zozote upendazo. Spice pia ni muhimu kuzikaanga. Chakula chochote unachotia spice, hakikisha spice unaipa muda wa kupikika na kukaangika. Hapo utapata chakula kizuri na kitamu. Kwa hiyo nitakaanga spice zangu kwa muda dakika 3. Then baada ya hapo nitaongeza tomato paste. Nitaweka tomato paste kama vijiko vikubwa vitatu, vijiko vya chai. Then nitaikaanga tomato paste. Tomato paste nayo ni kiungo chengine ambacho kinahitajika kukaangika na kuiva. Kuna baadhi ya watu wakiweka tu tomato paste wanaendelea na step nyingine. Hapana, ipe muda ipikike, iive tomato paste. Hakikisha moto wako ni mdogo mdogo. Unapopika hakutaki pupa wala papara. Kupika kunataka muda. Kwa hiyo mwanamke, tulia kwenye jiko. Sawa eh? Baada ya tomato paste yangu kukaangika, sasa nitaongeza mchanganyiko huu nilousaga kwa blender ambao ulikuwa ni tungule, pilipili ya kuwasha na pilipili boga. Nimesaga kwa pamoja kwenye blender. Nitaweka then nitawacha ipikike. Hapa napo ni sehemu muhimu sana kwa Jollof Rice. Hakikisha tungule inapikika. Tungule ukiwa hujaipika vizuri, wakati wa kula utauhisi ule ubichi wa tungule katika wali. Utauhisi sasa kama unakula tungule mbichi. Kwa hiyo utaipika tungule mpaka utaiona imekuwa nzito, maji yamepungua. Na njia nyingine pia ya kujua kama tungule yako imeiva, mafuta yote yatakuja juu. Kama tunavyoona hapo, mafuta yamekuja juu. Hii ikiwa na maana tungule imeiva. Baada ya hapo sasa tutaongeza maji ya moto. Baada ya hapo kwanza tutaweka mchele. Mchele ambao tumeukosha. Ni vizuri kutumia mchele wa Mbeya. Mbeya ni vizuri zaidi. La kama huna mchele wowote, my darling, unaweza ukatumia. Baada ya kuweka mchele wako ambao umeukosha na kumwaga maji, utachanganya kidogo na utapika at least kwa dakika 2. Then tutaongeza maji ya moto ili kupata wali wetu kuchemka na kuiva. Maji ya moto nitaweka vikombe vitatu, ila wewe utaweka kwa mujibu wa wingi wa mchele wako na kwa mujibu jinsi ya mchele wako unavyokunywa maji. Michele inatofautiana. Kuna mchele mwingine unakunywa maji sana, kuna mchele mwingine haunywi maji. Kwa hiyo ni vizuri kujua mchele unaotumia unatumia maji kiasi gani. Kwa wangu mimi nitaweka maji vikombe 3 na hapo itakuwa tayari. Then usisahau kuonja chumvi. Chumvi muhimu kwenye chakula. Onja chumvi, ikiwa inahitajika utaongeza. Kama unahisi pilipili haijakolea, we ni mpenzi wa pilipili, utaweka pilipili ya unga, kwa sababu Jollof Rice asili yake ni kuwa na pilipili wa kuwasha washa. Kwa hiyo hapa nitaupika mpaka maji yakauke na uive kabisa.
Nitapunguza moto na kuwacha hapo hapo mpaka ukaukike maji. Lakini we kama unatumia mkaa, baada ya kukauka maji utaupambia, kama utautia kwenye oven, yote ni sawa. Na huu ndio wali wetu, ni mzuri mashallah, unanukia, unalisha vizuri, yani unaweza kula hivyo hivyo, wala hautaji mchuzi huu, hautaji mchuzi wala kachumbari, unaweza kula hivyo hivyo. Kama una samaki wako umekaanga pembeni, kama una kuku umechoma. Mimi leo nitakula kwa kuku wa kubake. Kwa hiyo asanteni sana, ni matumaini yangu mumeenjoy na mumejifunza kitu. Hivyo usisahau kunipa thumbs up na tutaonana katika video zijazo.